Hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema Tanzania ina watu waliochanganyikiwa weuka kwa sababu ya kupata fedha nyingi na za ghafla kutokana na fidia ya maeneo wakati wa kupisha miradi mikubwa ikiwemo ya madini. Anthony Mtaka amesema hayo wilayani Ludewa wakati akiongea na wananchi wa kata ya Nyang'ombe juu ya fedha nyingi za fidia zinazokwenda kulipwa na wanaopisha miradi ya madini na makaa ya mawe na pia madini mengine katika mtio. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema Tanzania ina watu waliochanganyikiwa weuka kwa sababu ya kupata fedha nyingi za ghafla za kutokana na fidia ya maeneo wakati wakipisha miradi mikubwa ikiwemo ya madini. Anthony Mtaka amesema hayo wilayani Ludewa wakati akiongea na wananchi wa kata ya Nyang'ombe juu ya fedha nyingi za fidia zinazokwenda kulipwa na wanaopisha mradi wa madini ya makaa ya mawe na madini mengine katika mradi wa Mchuchuma. Tumekuja kuzungumza na watu wa Nyang'ombe kwamba zinakuja fedha. Tunao watu Tanzania wamebadilisha maisha kwa sababu ya fidia ya maeneo yao, na tunao watu ambao wameuka kwa sababu ya fedha nyingi walizopata za fidia. Aidha, Mtaka katika mkutano amemwagiza mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziwa kuhakikisha wataalamu wa halmashauri wanapima miji na viwanja kwenye kata hiyo ili kuendana na mabadiliko yanayokwenda kutokea baada ya mradi huo. Katika kata ya Nyang'ombe takribani wananchi 650 wanatarajiwa kunufaika na shilingi bilioni 5.2 zinazotolewa na serikali kwa ajili ya malipo ya fidia baada ya kupisha miradi ya maendeleo. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema Tanzania ina watu waliochanganyikiwa eweuka kwa sababu ya kupata fedha nyingi za ghafla kutokana na fidia ya maeneo wakati wa kupisha miradi mikubwa ikiwemo miradi ya madini. Imezika miili ya watu watano iliyokotwa ikiwa imetupwa porini pembeni ya barabara kuu ya Mbeya Tunduma, eneo la Mlima Senjele, kata ya Nyalala, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Miili hiyo ambayo iliokotwa mwaka huu imezikwa Jumatano Mei 17 mwaka 2023 katika makaburi ya Mtengui nje kidogo ya mji wa Viwawa, wilaya ya Mbozi, baada ya miili hiyo kutotambulika. Akiongea kabla ya miili hiyo kuzikwa, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Theopista Maria amesema miili hiyo inazikwa baada ya kupata siku 7 bila kutambulika kwa wenyewe. Siku 7 ndizo zimepita na miili hiyo haijatambulika. Wananchi wamekuwa wakifika kwenye hospitali wakihifadhiwa miili hiyo, lakini haijatambuliwa. Sisi kama polisi tumechukua sampuli ili kama ndugu wakija tuweze kulinganisha. Mganga mfawidhi hospitali ya wilaya Mbozi Daktari Kenneth Lesilwa amesema wameshachukua sampuli za miili hiyo kama walivyoelekezwa na mkemia mkuu, ili kama kuna watu watakuja kudai kuwa ndugu zao waweze kupimwa DNA. Daktari Lesilwa amesema kuwa wana upungufu wa majokofu ya kuhifadhia maiti, hivyo inawalazimu kuzika miili hiyo baada ya kukaa siku 7 kupita tangu ilipofikishwa hospitalini hapo. Ni taarifa kutoka huko Mbozi. Serikali imezika miili ya watu watano iliyookotwa ikiwa imetupwa porini pembeni mwa barabara kuu ya Mbeya Tunduma, eneo la Mlima Senjele, kata ya Nyalala, wilayani Mbozi, mkoa wa Songwe.